الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, alhamdulillah, sifa njema zote zinamstahikia Allah tabaraka wa taala kwa kuwa ametuchunga chunga akatukutanisha tena kwenye liqaa zetu hizi ambazo tunapangiana kukutana, na tunapokutana ndani yake tunakumbushana baadhi yanayohusiana na dini yetu. Namuomba Allah tabaraka wa taala al-Aliyyul Kabir ajalie vikao vyetu hivi iwe ni katika mambo mema atakayojaza mizani zetu siku ya Kiyama, amin. Bado tupo kwenye silsila ya historia kwa ufupi kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, na tulizungumza kwenye wiki zilizopita yaliyotokea kabla ya mazazi yake, na kama nakumbuka vizuri, wiki iliyopita pia tuligusia tukio la Ashabul Fil, na Allah tabaraka wa taala baada ya kuwanusuru Makuraish, si kwa sababu ya ubora wao, kwa sababu wao katika hali ya kawaida ukiwafananisha na Abraha ambaye alikuja kuvunja Kaaba, wao walikuwa na nafuu kidogo kwenye itikadi, kwa kuwa itikadi yao ilijengeka katika dini aliyokuja nayo Nabii Allah Isa. Baada ya Makuraish kunusuriwa kwenye ile tukio la tembo, Makuraish walipata umaarufu sana kwenye jamii na kwenye dunia wakati ule, na katika miji na nchi ambazo zinawazunguka wakaheshimika na kupata utukufu kwa sababu ya lile tukio lililotokea. Na huo mwaka katika historia ukawa unaitwa kuwa ni mwaka wa tembo, na ndio mwaka huu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa ndani yake. Anasema Bibi Amina, mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipoolewa na Abdullah ambaye ni baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakukaa naye ila alikaa kwa muda wa siku 10. Siku ya 11 Abdullah aliondoka pamoja na walioondoka Makka kuelekea Sham kwa ajili ya msafara wa kibiashara. Anasema Bibi Amina, kwenye ule usiku ambao Abdullah aliondoka hakupata usingizi muda mrefu sana kwa kumfikiria mumewe, na alipata kulala muda mchache ambao ndani yake aliona kwenye ndoto aambiwa ya kwamba hakika wewe umebeba bwana wa huu umma. Alipogutuka alitamani Abdullah awe karibu naye ili amhadithie ndoto ambayo ameota, lakini alikuwa ameshatoka kuelekea safarini kwa ajili ya biashara katika mji wa Sham. Lakini alimhadithia hiyo ndoto Abdul Muttalib, baba wa mumewe ama mkwewe. Abdul Muttalib alimwambia ifiche hiyo ndoto na wala usimhadithie mwingine yoyote. Masiku yalipita yakapita mpaka Bibi Amina akathibitisha kabisa kwamba kweli amebeba ujauzito katika tumbo lake, na zile ndoto zikawa zinajirudia kila anapokuwa amelala usingizini, mpaka siku moja alipokuwa amekaa na mtumishi wake anaitwa Umu Aiman, ndipo alipomtazama kisha akamhadithia yale ambayo anayaona usingizini kila siku, kwa kuambiwa hakika wewe umebeba bwana wa huu umma. Kwa hiyo Umu Aiman alikuwa anamliwaza Bibi Amina kumwambia asubiri mpaka atakaporudi Abdullah apate kumhadithia hiyo ndoto. Na Amina alikuwa asema kwa shauku, lini atarudi Abdullah, lini atarudi Abdullah? Na maskini ndio hakurudi tena Abdullah. Wakati anarudi kutokea Sham, alipita Madina kwa wajomba zake na akapata maradhi yaliyokuwa ni sababu ya kifo chake. Kwa Abdullah baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana umri wa miezi 6 katika tumbo la mama yake, na maskini Abdullah hakurudi tena kuona mkewe Amina wala hakupata kumuona mwanawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maskini akiwa ni yatima, hana baba. Alizaliwa siku ya Jumatatu funguo 6 mwezi 9, na kauli ya wengi ya wanazuoni wa sira sema akazaliwa Jumatatu funguo 6 mwezi 12. Akazaliwa bwana wa huu umma Mbora wa viumbe vyote alivyoviumba Allah tabaraka wa taala, vya mwanzo na vya mwisho, aliyekuja kuondoa viza vya shirk, akaleta nur ya yaqin na iman na tauhid, aliyekuja kuondoa dhulma akaleta uadilifu, aliyekuja kunyanyua hadhi na nafasi inayomstahili na inayomfaa mwanamke katika jamii. Alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanyonyeshwa na mama yake Amina kama ilivyo ada, lakini pia mwingine aliyemnyonyesha baada ya mama yake alikuwa ni Thuwaiba, alimnyonyesha. Na Thuwaiba vile vile alikuwa ni mtumwa aliyeachwa huru na Abu Lahab, ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kabla alimnyonyesha mtoto wa Abu Lahab Masruh, pia alimnyonyesha Hamza bin Abdul Muttalib na pia alimnyonyesha Abu Salama. Kwa hawa wote wanakuwa ni ndugu wa kunyonya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Hamza akawa amepata vyeo viwili kwamba ni ami yake Mtume Muhammad sallam kwa nasab, lakini pia ni ndugu yake kwa kunyonya kwa Thuwaiba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukuliwa pia akanyonyeshwa na Halima As-Saadia. Halima huyu alikuwa anakaa majangwani kwa mabedui, na ilikuwa ada ya Waarabu wa mjini watoto wao kuwapa akina mama wanaotoka ubeduini ili wawanyonyeshe na wakuwe huko wapate kujifunza ushujaa na lugha asili ya Kiarabu na kujiepusha na maradhi ambayo huwa yanakuwepo mjini na kule shamba hayapo. Kwa Mtume Muhammad sallam akachukuliwa na Halima akanyonyeshwa na akalelewa kule. Alipofikia umri wa miaka 4, wakati anacheza na watoto wenziwe, ndipo lilipotokezea tukio la yeye kuja kupasuliwa kifua chake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anacheza, alitokea Jibril akamkamata na akamlaza chini, kisha akampasua kifua chake, akatoa moyo wake, alafu akatoa pande ama kipande cha damu kilichokuwepo ndani ya moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akakitupa akisema, hii ni fungu la shaitani kwako wewe. Kisha moyo ule ukakoshwa kwa maji ya Zamzam yalikuwemo kwenye chombo cha dhahabu, ukarudishwa moyo sehemu iliyopo. Watoto waliokuwa wanacheza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watoto waliokuwa wanacheza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walirudi kwa Halima As-Saadia kumwambia Muhammad ameuliwa. Na wale wengine ambao walikuwa kidogo wana ujasiri ndio walikuwa wanamwambia muache Muhammad, muache Muhammad, Muhammad huyu ni mtoto wa bwana wa Makuraish Abdul Muttalib. Kwa malaika ambaye ni Jibril alikuwa anakata kifua chake hakuwasikiliza, bali alifanya kazi yake, na alipomaliza Halima akawa ametoka nyumbani kuja kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakutana naye njiani anarudi salama usalmini. Ndipo Halima alipoona sasa inabidi nimrudishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwao, kwa sababu hili lililotokea, akawa hofu lisije likatokezea tena au likatokea jengine, akawa chini ya usimamizi wake. Kwa akamrudisha kwa mama yake na babu yake Abdul Muttalib, na alipofika Makka aliwahadithia hilo tukio, lakini Halima, lakini Amina mama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuonesha mfadhaiko wowote ambao ni kawaida kina mama huonesha mfadhaiko huo wanapopata habari za kutisha na kusikitisha kuhusiana na watoto wao, bali yeye alimwambia Halima, hakika mimi nilipomzaa huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilitoka nur iliyoangaza majumba ya Sham. Kwa hata hakuonesha kwamba ameshtushwa na hilo tukio, kwamba aona kwa aliyoyashuhudia wakati wa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna baya ama ovu linaloweza kumkuta. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudi kwa mamake, akabaki hapo mpaka alipotimia miaka 6, ndipo Amina alipotamani kwenda kuzuru kaburi la mumewe Madina Abdullah. Kwa akatoka yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wengine wakaelekea Madina, akazuru kaburi la aliyekuwa mumewe Abdullah, kisha akakaa kwenye majumba ya jamaa zake kwa muda wa mwezi mzima Madina. Na wakati anarudi Akapata maradhi njiani na ikawa ndiyo sababu ya kifo chake. Akafa Bibi Amina na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalia pamoja na waliokuwa pamoja naye, na akazikwa maeneo hayo hayo yanayoitwa Abwa yaliyokuweko baina ya Makka na Madina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudi Makka skin, akawa hana baba wala mama. Akachukuliwa na babu yake Abdul Muttalib, akalelewa na Abdul Muttalib. Alikuwa na watoto wengine, lakini huyu alikuwa amempa riaya, malezi hasa kuliko hata wanawe, na alikuwa anamfadhilisha kwa mengi sana kuliko hata wanawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka watu walikuwa wanamuita Muhammad ni mtoto wa Abdul Muttalib, na ni kweli fi'lan, pamoja na kwamba walikuwa waona kana kwamba sio mjukuu, ni mtoto hasa, na kila alichokifanya alikuwa anafurahishwa nacho Abdul Muttalib. Na hata katika vita vya Hunain ambavyo Waislamu walipendezwa ama walistaajabishwa na wingi wao, lakini hali ya vita ilibadilika, wakakimbia na kurudi nyuma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anaenda mbele na kusema ana nabiyyu la kadhib ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ni mtume sisemi uongo, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Kwa akajinasibisha na Abdul Muttalib, pamoja na kwamba katikati yuko Abdullah, kwa vile watu wa Makka walizoea kumuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtoto wa Abdul Muttalib, kwa namna ambayo Abdul Muttalib alikuwa anampa riaya na kumfadhilisha zaidi kuliko hata watoto wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika umri wa miaka 8, babu yake naye Abdul Muttalib akafariki, na kabla ya kufa Abdul Muttalib alimuhusia Abu Talib akae na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu yeye ndiye alikuwa akhu shaqiq na Abdullah aba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib na Abdullah walikuwa ni baba mmoja mama mmoja. Kwa Abdul Muttalib alimuhusia mwanawe Abu Talib akae na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amkirimu na amfadhilishe, na fi'lan Abu Talib ndicho ambacho alikuwa anafanya, pamoja na kwamba yeye alikuwa na watoto wengi na alikuwa ni mchache wa mali, lakini pia alimfadhilisha na kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko hata watoto wake wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kwa ammi yake Abu Talib, naye alijishughulisha pia na kazi ya uchungaji, ikawa anachunga kondoo na mbuzi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa anasema kwamba hakuna mtume yoyote ila alichunga kondoo na mbuzi, na huenda ikawa ilikuwa ni matayarisho ya mitume kuja kuwaongoza viumbe, kwa sababu ukiangalia nature ya mbuzi na kondoo, hawa wana tabia tofauti tofauti. Mbuzi ni mkaidi kidogo ukimlinganisha na kondoo, na ni mpigaji kelele kama ukimlinganisha na mbuzi ni mpigaji kelele kama ukimlinganisha na kondoo. Kwa hawa wanyama wana tabia tofauti. Kwa namna hiyo hiyo pia wanadamu ambao wanakuja kuongozwa na hao mitume nao wana tabia vile vile tofauti. Wengine wako soft, wengine wako very tough. Kwa ndio maana Mtume sallam anasema hakuna mtume yoyote ila alichunga kondoo. Kwa akawa anachunga pale kondoo, akakuwa Mtume Muhammad sallam katika miji ya Makka. Na nyinyi mwajua kwamba mtoto huwa ni mtoto wa mazingira, yani mwanadamu hulelewa na mazingira, yale mazingira ambayo anayoishi katika hali ya kawaida, na yeye huwa anakuwa kwenye misingi ile ile. Kwa hiyo wengi wa watu wa Makka walikuwa wamezama kwenye ushirikina na walikuwa wamezama vile vile kwenye ulevi na tabia nyingine za kijahil, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye hakukuwa kwenye hayo mazingira, hakuwa mlevi abadan. Allah amemnusuru na alimtakasa, na vile vile hakuwahi kuabudu sanamu, bali alikuwa achukizwa mno na wale anaowaona wakiabudu masanamu na wale ambao vile vile walikuwa wakiapia. Na watu wakitaka kuthibitisha ukweli wanaoyazungumza walikuwa wanaapia yale masanamu yao Lata na Uzza. Basi yeye alikuwa Anakasirishwa mno anapomsikia mtu ameapa kupitia hiyo miungu. Kwa Mtume Muhammad sallam akakuwa kwenye hayo mazingira, na alikuwa tofauti, alikuwa na tabia njema mno baina ya watu, mpaka watu wakawa wampenda na wanamsifu kwa ukweli wake na uaminifu wake. Alipofika miaka 25, Mtume Muhammad sallam akamuoa Bi Khadija. Bi Khadija ambaye alizaa naye watoto sita. Wa kwanza aliitwa Qasim, na ndiyo Mtume Muhammad sallam alikuwa anapata kunia yake kwa mtoto wake aitwa Abul Qasim. Akapata pia Abdullah, akapata Ruqayya, Kulthum, Zainab na Fatima kutoka kwa Bibi Khadija radhiallahu anha ummul mu'minin. Mtume Muhammad sallam alikaa na Bi Khadija kwa wema sana, na haijulikani katika athar kwamba Mtume Muhammad sallam aliwahi kukwaruzana na Bi Khadija tofauti na wakeze wengine. Imepatikana katika hadith, imepatikana pia katika Quran kwamba aliwahi kukwaruzana na wakeze mpaka kwenye situation nyingine Allah tabaraka wa taala akawa anaingilia kati tena kwa maneno makali kama kauli yake Allah aliyosema, asa rabbuhu in talaqa kunna an yubdilahu azwajan khairan min kun, huenda Mola wake mlezi kama atawaacha nyinyi wakeze akambadilishia wake waliokuwa bora. Kwa hii ni kauli inayoonesha kwamba Allah tabaraka wa taala ameingilia kati yale yaliyokuwa yakitokea baina ya wakezi Mtume Muhammad sallam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Bi Khadija kamwe haikuwahi kupatikana katika athar kwamba aliwahi kukwaruzana naye. Kwa alikuwa ni mke bora na alikuwa ni mama bora pia kwa watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokaribia miaka 40 alipendezwa sana kujitenga na watu, ikawa anakaa kwenye mlima na kwenye pango pekee akitafakari hali ya kaumu yake ilivyo, na alikuwa muda mwingine hukaa mwezi mzima kwenye hilo pango akitafakar kuhusiana na hali ya kaumu yake iliyokuwa na kwa namna gani wanaweza wakatoka kwenye huo upotevu. Kwa ndio alibaki huko kwenye pango mpaka tena alipojiliwa na malaika Jibril kuja kumpa utume. Na biidhnillah bimashiatihi wa bitawfiqihi, tukikutana tena tutakuja kukumbushana namna alivyopewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hilo pango na namna alivyowaonya watu wake na alivyokuja kutufundisha ibadat na tauhid na akhlaq, na tutakumbushana yale ambayo yafaa zaidi kufanya kumuenzi na kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma sabat fa Allah wa akhtatu min nafsi. Astaghfirullah li wa lakum. Naomba nifikie hapo kwa leo. Sheikh Suleiman.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru Sheikh Saidi. Nadhani hatuna la ziada kwa kweli. Kuna mtu yeyote ana hoja yoyote katika darasa yetu hii?
Subhanakallah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam,
Sheikh Suleiman, habari za huko?
alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Habari ya Pemba?
Alhamdulillah. Mhadhiri wa mwanzo in fact ilikuwa simsikii kabisa. Na nimetuma message hapo kwa kueleza hilo tatizo.
Hukumsikia kabisa, maana yake alibadilisha sauti.
Maanake aha.
Hukusikia kabisa darsa?
Yani ilikuwa napaswa simu yangu kuweka sikioni, hata hivyo ilikuwa nasikia kwa sauti ndogo mno. Kwa hivyo ile siku faida ambayo nimepata ni ndogo tu.
Basi inshallah tutakufuatia rekodi inshallah. Rekodi utaipata inshallah.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Afwan.
Asante, asante, asante.
Barakallahu fikum.
Nadhani asante. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Sawa.